Maisha ya hapa duniani,
The life of here at the world,
unaweza ukaishi maisha yasiyo yako.
you might live the life which is not yours.
Na wanaofanya kazi ya kubadilisha maisha
And those who are doing the work of changing life, they are called spiritual leaders.
wanaitwa viongozi wa kiroho, hasa wa upande wa giza.
Most especially the side of darkness.
Wanafanya kazi ya kuiba.
They do steal.
Kazi yao ni kuiba.
Their job is stealing.
Maisha ya huyu yaende kwa huyu.
The life of this one to go to this one.
Wana utaalamu huo.
They have that skills.
Ukisoma katika kitabu cha Ayubu sura ile ya 3 mstari wa 8, Ayubu akilaani siku yake, anafika point katika Kiswahili cha kisasa, anazungumzia wazi walozi au wachawi
If you read the book of Job, chapter 3, verse 8, and Job cursed his day. He reached a point in the Good News Swahili. He speaks openly. Witches or diviners
waliobobea,
Yes.
who are skilled, who are professionals to bewitch your day,
waliobobea kuloga siku yako, kuloga siku ya mtu, kubadilisha maisha ya mtu yasiwe yale aliyowekewa,
to bewitch someone's day, to change someone's life, not to be the life that was set for them,
kubadilishiwa maisha ya mtu, asiolewe mahali alitakiwa kuolewa,
to turn people's lives, not to be married where they were supposed to be married, not to marry where they were supposed to marry.
asioe mahali alitakiwa kuoa. Wapo ambao ni wataalamu wa kugeuza njia zako,
There are those who are professionals of turning your ways.
Yes.
lakini Bwana amenituma kama wao waligeuza, mimi nazirudisha.
But the Lord has said, if they turn them, I restore them.
Amen.
Nazirudisha njia za mafanikio yako, nazirudisha njia za biashara zako,
I restore the ways of your prosperity. Hallelujah. I restore the ways of your businesses.
Amen.
nazirudisha njia za uzao wako,
Hallelujah. I restore the ways of your
Amen.
nazirudisha njia za watoto wako kuolewa.
offspring. I restore the ways of your children to be given to marriage.
Amen. Oh yes.
Soma.
Walozi wa siku wa ulani.
Walozi ni wakina nani?
Wachawi.
Sema tena.
Wachawi.
Walozi wa siku wafanye nini?
Wa ulani.
Kulaani maana yake waloge. Kuloga maana yake kugeuza kinyume.
To curse means to bewitch. To bewitch means to turn opposite.
Kulaani maana yake waloge.
To bewitch means to curse.
Tunaposema mtu amelaaniwa, maana yake amegeuzwa maisha yake.
When you say this one is cursed, it means their lives are turned.
Anatembea kichwa chini miguu juu.
They walk upside down, head down, legs up.
Haendi mbele, anarudi reverse.
They are not moving forward, they are reversing.